Leo hapa kwetu Mombasa tumekusanyika katika jengo hili la Mwenyezi Mungu. Lengo kubwa ni kuja kufanyiza ibada ya siku hii ya leo ya Hajj, Eid al-Hajj. Ni siku tukufu ambayo Mwenyezi Mungu ameiweka katika historia ya Waislamu duniani. Ibada hii ni ibada kubwa sana, kwa sababu katika siku ya jana yaumul Arafa ni siku ambayo Mwenyezi Mungu aliwasamehe waja wake dhambi zao zilizotangulia na dhambi zitakazokuja. Ni siku ambayo Ibrahim, leo tunamfahamu sisi kwa jina ya Ibrahim, lakini ukiangalia Ibrahim alikuwa haitwi Ibrahim, alikuwa anaitwa Abraham. Na hili jina la Abraham alikuwa anaitwa Abraham ni kwa sababu jina hili la Abraham lina sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni Abra na sehemu ya pili ni Ham. Abra katika lugha asili ya kabila lake Ibrahim, Abra maana yake mpingaji, na Ham katika wale masanamu waliokuweko wanaabudiwa na wale wa ndugu zake Ibrahim, kulikuweko Mungu yule mkubwa katika lugha yao asili walikuwa wanamuita Ham. Kwa hiyo akaitwa Abraham, maana yake mpingaji wa kumwabudu yule Mungu anaitwa Ham. Ibrahim alikuwa mtoto mdogo sana. Mwenyezi Mungu alimpa ilmu na mazingatio makubwa ya kufahamu upi ukweli. Tofauti na leo, utamkuta mwanadamu anaishi katika mazingira imani yake ya kumwamini Mwenyezi Mungu inakuwa ndogo sana, na mambo mengi sana anayategemea kwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu. Na ufahamu ya kwamba lau kuwa sisi wote tutaiga mila ya Ibrahim, kwa sababu ma kana Ibrahim yahudiya wala nasraniya walakin kana hanifa muslima wa ma kana minal mushrikin. Ibrahim hakuwahi kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Ndugu zake wakamwita Ibrahim, naomba njoo tuende tukafanye sherehe ya miungu wetu sehemu ya nje ya mji wetu. Ibrahimu akasema la, inni saqim, mimi ni mgonjwa. Ibrahimu hakuwa mgonjwa, alizungumza kwamba mimi ni mgonjwa. Lengo lake ni nini? Wale ndugu zake waondoke waende, wamuache peke yake katika, aende akavunje wale masanamu, aabudiwe Allah peke yake. Na huu ni uongo ambao Ibrahim alizungumza, ambao uongo huu ni wa haki kwa ajili ya Allah. Anawaambia ndugu zake, mimi ni mgonjwa. Wale ndugu zake wakaondoka. Walivyoondoka wote, Ibrahim alichukua shoka, Ibrahim akachukua chuma, Ibrahim akaingia katika jengo la wale masanamu, akawavunja vunja wale masanamu. Baada ya kuwavunja wale masanamu, akabakisha sanamu mmoja mkubwa, akachukua silaha ile akamvika begani mwake. Ibrahim akaondoka nje. Wale jamaa wakarudi wakaulizana, man yafalu hadha bialihatina, nani ambaye anafanya haya kwa hao waungu wetu? Nani ambaye amewavunja waungu wetu? Miongoni mwao wakasema, samina fadhakaruhum yaqulu lahu Ibrahim, tulikuwa tunamsikia sana kijana mmoja Ibrahim alikuwa anawataja tena sana waungu wetu, alikuwa anazungumza sana waungu wetu, yeye ndiye anafanyiza jambo hili, inabidi atafutwe Ibrahim. Alitafutwa Ibrahim akakamatwa, Ibrahim akaletwa. Baada ya kuletwa Ibrahim akaulizwa, anta falta hadha bialihadna ya Ibrahim, hivi wewe ndio umefanyiza haya kwa hao waungu wetu? Wewe ndio umewavunja vunja hao waungu wetu? Ibrahimu akasema hapana, sio mimi.
Bali huyu Mungu mkubwa huyu ndiye ameghadhibika. Kwa nini mmemshirikisha na tuungu tudogo tudogo? Anataka aabudiwe yeye peke yake. Ndiye amekasirika na kuwavunja hao waungu wadogo wadogo ili apwekeshwe yeye peke yake. Hawa jamaa wakasema hii ni maskhara, si tunajua Mungu wetu azungumzie, aongei, aseme, wewe tuambie tumuulize Mungu wetu. Akawaambia fasaluhu in kana yantiqun, muulizeni ikiwa kama atasema huyu. Nyinyi mnajigamba kuabudu kijisanamu, basi muulize kama atazungumza. Ilibidi Ibrahim atiwe katika adhabu. Tekeleza imani aliyokuwa nayo Ibrahim. Ibrahimu akakubali atupwe katika moto kwa sababu ya kulitukuza la ilaha illallah. Ibrahimu huyu akawekwa kwenye moto kwa muujiza wa Allah, Ibrahimu akungua. Na jambo hili bado linaendelea katika waja wa Mwenyezi Mungu. Wapo watu ambao Mwenyezi Mungu amewapa iza na utukufu, Allah amewatukuza, Allah amewateua, wanaweza wakasimama sehemu kwa ajili ya kuipekesha la ilaha illa Allah na Mwenyezi Mungu akafanya muujiza kwao. Tatizo sisi huku tuna imani ya Uislamu, pia huku tuna imani nyingine ambazo mara nyingi tuna, yani watu katika Uislamu hatuamini kwamba Mwenyezi Mungu anaweza akafanya jambo kwa kauli yako wewe kumwambia Mwenyezi Mungu fanya na akafanya. Baada ya mambo yote yale, Ibrahim ilibidi aondoke. Ibrahim asafiri. Maana yake kwamba Ibrahim hawa ndugu zake wamemtenga, wanamfanyia mitihani ya kila aina. Ibrahimu alichukua msafara yeye na mke wake Sara wakaenda Misri. Hapa hajawa na anwani ya kumpata mtoto. Ibrahimu alikuwa anatamani kumpata mtoto kwa sababu Mwenyezi Mungu aliziba kiuno chake. Alikuwa na mke wake Mama Sara, hakuwa na uwezo wa kushika mimba. Ibrahimu akawa na huzuni muda wote, lini nitapata mtoto? Mpaka akafikia hatua ya kumwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, lau kuwa mimi nitapata mtoto basi niko radhi kumtoa kwa ajili yako, nipo radhi mimi kumtoa kwa ajili yako. Kwa sababu Ibrahim alikuwa ni mwema sana, na Ibrahimu alikuwa mkali kwa watu mshirikina. Ibrahimu hakuwa anataka maskhara kwa Mwenyezi Mungu. Ilifika hatua Ibrahimu alikuwa na tabia yake, kila siku anatoka nyumbani kwake anakwenda sehemu barabarani, wapanda njia, anakaa pale kuwasubiri wageni watakayeingia katika mji awapeleke nyumbani kwake. Kama wewe unaweza ukasimama asubuhi ukamwambia mke wako nitengee chai, ukamaliza kunywa chai ukaenda dukani kuwarisivu wateja waje wanunue biashara zako, basi Ibrahimu alikuwa na kazi ya kuondoka nyumbani kwake, kusimama barabarani kuwasubiri wageni awapeleke nyumbani kwake wakale chakula. Ghafla Ibrahimu alikaa siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu aone wageni. Ibrahimu akapata hofu katika mwili wake, nafsi yake ikapata hofu. Ibrahimu akataka kurudi majira ya jioni, akaona barabarani kuna kuja mzee mmoja ana miaka 70, mzee mkongwe, babu. Ibrahimu akamchukua yule mzee akampeleka nyumbani kwake. Baada ya kumpeleka nyumbani kwake yule mzee, Ibrahimu alifanya nini? Akamkirimu chakula, akamhudumia kama kawaida yake. Jambo la ajabu, yule mzee katika chakula kile, mwanzo wa kula, maana yake tumefunzwa Waislamu, jambo letu lote tunapotaka kuanza jambo tuseme bismillah. Ibrahimu akasema bismillah. Yule mzee hakuanza, hakusema hivyo, yeye akaanza kula chakula. Alipoanza kula chakula, Ibrahimu akashtuka, akamuuliza. Baada ya chakula akamuuliza, wewe mzee, hebu nieleze, katika mila yetu sisi huwa tuna tabia ya kumtaja Mwenyezi Mungu kabla ya jambo letu, mbona wewe hujamtaja Mwenyezi Mungu? Yule mzee akasema, katika mila yetu sisi ya dini yetu haituruhusu sisi kumtaja Mwenyezi Mungu kabla ya kula. Ibrahim alikasirika kiasi kikubwa sana mpaka akamvuta yule mzee akamtoa ndani ya nyumba yake, akamtoa nje. Allah akamtuma Jibril, nenda kwa Ibrahim Mwambie Ibrahimu yule mzee kweli ni mshirikina, yupo katika dini ya kuabudu moto. Leo hii ana miaka 70 anaabudu moto, lakini mimi Mwenyezi Mungu nampa riziki, namkirimu, namhudumia kila kitu. Yeye kwa sababu ya sekunde moja tu anakasirika na kumfukuza yule mtu. Ibrahim alipata hofu kwa jambo hili, kwa sababu yeye alikuwa anafanya jambo ambalo muda wote alikuwa anataka radhi ya Allah. Msafara wake uliendelea. Ibrahimu huyu baada ya kumchukua mke wake akafika mipakani mwa Misri. Wale wa Misri walikuwa na tabia chafu. Yule mfalme alikuwa na tabia, kila mwanamke mzuri yeye atamchukua aende akalale naye. Ilifika hatua Ibrahimu akaona, nikienda na huyu mke wangu watamchukua mke wangu, mimi nitachelewa kuwa na mke, nitakuwa sina mke. Baadhi ya riwaya, Ibrahimu akamchukua mke wake akamtia ndani ya sanduku, akafunga sanduku, akachukua sanduku akatia juu ya mnyama. Sanduku ile ikaenda ikafika mpakani pale boda, katika kuingia Misri, wakasema hapa sharti ni kusachi kila mzigo, haiwezekani mzigo upite bure bure hivi, lazima tuuchunguze. Wakasachi mzigo, wakasachi mzigo, wakaenda kufungua sanduku jingine, wakamkuta mwanamke mzuri. Wakamuuliza, nani huyu? Ibrahimu akasema, ukhti, huyu ni dada yangu, ni mke wake, lakini akasema ni dada. Nikisema ni mke wangu nitauawa, bora niseme dada, maana dada na mke ana mume wake. Wale jamaa wakasema sawa, kwa kuwa ni dada anahitajiwa kwa mfalme. Mama Sara akachukuliwa akapelekwa kwa mfalme wa Misri, Firauni. Yule mfalme akataka afanyize uchafu na Mama Sara, akataka azini na Mama Sara. Ndugu zangu Waislamu, ilifika hatua Mama Sara alikwenda kwa yule mfalme, alipelekwa. Baada ya kupelekwa, yule mfalme akataka azini na Mama Sara. Kila atakaponyoosha mkono amguse yule mama, Mama Sara, mkono yule mfalme unaganda, unakuwa chuma. Niombee, anamwombea yule mfalme, anapata shifa. Vile vile akitaka kunyoosha mguu anasema niombee, anaombea. Yule mfalme akashindwa kufanyiza lolote kwa Mama Sara, akasema la jiitumuni biinsani walakin jiitumuni bishaitani, ninyi hamjaniletea mwanadamu, huyu ni jini, huyu mwanamke ni jini, muondoweni. Yule mwanamke Mama Sara akanusurika mbele ya mfalme. Mfalme yule akamwambia, nina zawadi nataka nikupe, naomba mchukue mwanangu huyu wa kike umfanye kuwa mjakazi wako, akutumikie maisha yako yote. Tekeleza alikotoka mtoto. Mama Sara akamchukua kijakazi yule Hajiri. Baada ya kumchukua Hajiri akaja naye kwa Ibrahimu. Alipotaka kuanza kumwambia Ibrahimu, Ibrahimu akamwambia usizungumze chochote. Ulipokuwa huko wewe, Mwenyezi Mungu aliniwekea TV, nilikuwa naona vyote vilikuwa vinatendeka huko. Akamwambia nimepewa mtoto, nimepewa kijakazi hichi kitutumikie. Akasema sawa. Ghafla Mama Sara akamwambia Nabii Ibrahim, ni muda mrefu sana tunaishi hatuna mtoto, basi mimi naomba uende kwa kijakazi wangu huyu, huenda Mwenyezi Mungu alituruzuku kupata mtoto. Ibrahim akampanda Mama Hajar, Mama Hajar akashika mimba, akamzaa mtoto wa kiume anaitwa Ismail. Ismail ana asili ya Afrika, pia mtume wetu Muhammad ana asili ya Afrika. Ismaili huyu aliishi mazingira ambayo alikuwa anamsaidia baba yake, alikuwa anamhudumia baba yake mambo mengi sana, mpaka ilifika hatua Ibrahim akakumbushwa na Mwenyezi Mungu lile jambo aliloliahidi, afikie hatua ya kumtoa Ismail na kumchinja. Kisa hichi hutufunza kwamba leo hii Waislamu sisi katika siku ya leo ni siku ya kuchinja, bimaana Ibrahim amefanikisha swala hili la kumchinja Ismail. Nyinyi wote Waislamu mngelikuwa na tabia, mtoto wako wa kwanza yeyote akizaliwa tu unamtia kisu. Yaani unazaa mtoto wako tu, siku ya Idi unamtia kisu. Allah akaona binadamu ataisha kuchinjana, watakuwa mavampaya. Akasema basi binadamu chinjeni wanyama. Akamleta mnyama kutoka peponi. Ikawa hili jambo sasa la kumchinja mtoto, kumbe ni maana yake kwamba ukimpata mtoto wako wa kwanza, basi mtoe wakfu kwa ajili ya dini, msomeshe dini, awe ni mtoto atakayekuwa na maadili mazuri duniani na akhera, kama alivyokuwa Ismail. Na Ismail Mwenyezi Mungu amempa daraja kubwa katika Uislamu. Lengo kubwa sio kwamba Ismaili alikwenda mbinguni. Ismaili yeye alikuwa na tabia ya kumtii baba yake. Ismaili alikuwa anatii kauli ya baba yake laili wa nahar, tofauti na leo mimi na wewe. Kila Muislamu leo, kijana mwenzangu, utamkuta ni kijana atamtii baba yake ni pale anapohitaji kitu kutoka kwa baba yake, lakini sio kwa mambo mengine. Wengi katika sisi hatuwasaidii wazazi wetu. Lile jengo naloliona Maka, lile jengo ambalo waliona Maka sasa hivi, muasisi ni Ibrahim na mtoto wake Ismail, walikuja kuinua lile jengo. Ibrahim alikuwa na mtoto wake huyu alikuwa anamuongoza katika mambo ya kheri, na kweli Ismaili alikuwa anaishi katika mambo ya kheri, lakini ukiangalia maisha ya Ismaili ilikuwa maisha ya kuwinda wanyama porini, ilikuwa maisha ya dhiki, na Ismaili alikuwa anapata wanawake jeuri, na ndivyo ilivyo watu wa Mwenyezi Mungu muda wote wakitaka kuoa huwa wanakutana na wanawake majabari. Ukichunguza hata katika maisha ya Nuhu, Nuhu alikuwa nabii, lakini mke wake alikuwaje? Hatari. Luti alikuwa nabii, mke wake alikuwa hatari. Wakadhalika vile vile Ismail alikuwa anaishi katika mazingira duni, maisha yake yalikuwa duni sana kipindi kile, si kama leo. Mpaka alikuwa na mwanamke ambaye alikuwa stahimili magumu, na wale wanawake wa Ismaili wote hamna mke alikuwa anamfahamu Ibrahim, walikuwa wanamsikia Ibrahim tu, walikuwa hawajamfahamu. Ilifika hatua Mwenyezi Mungu akamrejesha Ibrahimu kwa mwanaye aende akamwona Ismaili. Baada ya kuwa ni muda mrefu, akakuta nyumbani Ismaili hayuko, Ismaili yuko porini. Ikafika hatua Mwenyezi Mungu akamwambia Ibrahim, baada ya kwenda kumzuru mwanaye akamkuta Ismaili hayuko, akamkuta mke wake akamwambia, mme wako yuko wapi? Akasema, mme wangu hayuko, amekwenda kutafuta riziki. Ibrahimu akamuuliza, vipi maisha yenu humu ndani? Yule mama akamwambia, maisha yetu magumu, maisha yetu ya dhiki, kula kwa tabu, hatuna furaha. Ibrahimu akamwambia yule mwanamke kwamba akija mme wako mwambie abadilishe kizingiti cha mlango wake. Ibrahimu akarudi. Ismaili alipokuja akamkuta mke wake, vipi? Akasema kulikuja mzee mmoja na midevu kama mimi, anasema badilisha kizingiti cha mlango. Kamwambia yule ni baba yangu, anasema nikuondoe wewe nikupe talaka. Maana kizingiti ni mwanamke. Kwa maneno ya Ibrahim, badili kizingiti. Huyu mwanamke alipigwa talaka na Ismaili akaoa mke mwingine. Ismaili akaanza kuendesha maisha yake. Mwenyezi Mungu alimjalia Ismaili kuwazaa watoto 12. Unajua historia ya mtume inazunguka kwenye kitovu cha Ibrahim, sio kwamba ni kwa sababu tu ile ile ya kwamba Ismail kaja. Angalia, yani upande wa umamani mtume na upande wa ubabani mtume katokana na Ibrahim. Ismaili alizaa watoto 12. Mtoto wake wa pili alikuwa anaitwa Kaidar na mtoto wake wa tisa alikuwa anaitwa Tema. Huyu Kaidar alikuwa anaishi Maka na huyu Tema alikuwa anaishi Madina ambako alitoka mama Amina.
Hiyo Madina ilikuwa haitwi Madina, ilikuwa inaitwa Temani. Baadaye ikabadilishwa kuitwa Temani, ikaitwa Yathribi, baadaye ikabadilishwa ikaitwa Madina. Na ndipo alikotoka Mama Amina aliyomzaa Mtume Muhammad. Huyu Kaidar pia ndiye mtoto aliyekuja kuendeleza ukoo wa Ismail, ambaye ukoo huu mpaka kufikia kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ndiye unakuta kwamba mtume wetu sisi atokana na Ibrahim. Sasa leo tumekaa hapa kuja kumwabudu Mwenyezi Mungu, baadaye tuende tukachinje. Kutekeleza ibada hii ni wakfu wa Islamu, ni jambo ambalo yeyote atakayemchukua mnyama wake anamchinja kwa ajili ya Allah, aelewe ya kwamba anafanyiza ibada kubwa, na tone la damu litakalodondoka leo wewe kwa ajili ya kuchinja, wamchinjia Mwenyezi Mungu ili kutekeleza amri yake. Wallahi, fahamu ya kwamba Mwenyezi Mungu atakupa maisha mazuri. Na leo hii Ibrahim amepewa nafasi kubwa sana katika Uislamu. Leo hapa katika sala yetu hatuwezi tukaswali mpaka tumtaje Ibrahim. Kwa nini tumtaje Ibrahim? Hatumtaji Musa. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama salaita ala Ibrahim. Hii kama salaita ala, kama barakta, hii kama salaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, maana yake nini? Atumsalimie Musa, atumsalimie Sulaiman, atumsalimie Harun, atumsalimie nani na nani, tunamtaja Ibrahim, maana yake nini? Mtume wetu Muhammadin alikwenda mbinguni. Alipofika mbingu ya saba alimkuta Ibrahim. Ibrahim akamwambia, ya Muhammad, akri min ummatika salam, ebu Muhammad uwasomee umma wako salamu kutoka kwangu Ibrahim, wakhbirhum bi anna aljannata tayyiba, uwaambie umma wako pepo ni nzuri sana, ili wapate pepo umma wako wapande mti katika pepo. Na kupanda mti katika pepo ni kusema subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Atakayezungumza haya maneno anapanda mti katika pepo. Mtume akaja akatuambia, na atakayezidisha wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, kanzu min kunuzil janna, ni hazina miongoni mwa hazina za pepo. Na sisi tunamsalia Ibrahim, yani kwamba tunapomsalia Ibrahim, hiya ala Ibrahim, tunarejesha na sisi salamu kwa Ibrahim aliyotuagizia kwa ulimi wa mtume wetu Muhammad. Hili swala ni swala muhimu sana ambalo Waislamu tunatakiwa maisha ya Ibrahim tuyafanyie kazi, historia ya Ibrahim tuyafahamu, kwa sababu Ibrahim Mwenyezi Mungu anamtaja katika Qur'an, wadhkuru fil kitabi Ibrahim, mkumbuke sana, mtaje sana Ibrahim, mtaje sana Ibrahim, kwa sababu alikuwa nabii, alikuwa sadiqan nabia, alikuwa mkweli na mtume wa Mwenyezi Mungu. Ibrahim alikubali kuteseka, Ibrahim alikubali maisha yake yawe duni, Ibrahim alikubali kila aina ya matatizo na dhiki. Ibrahim alifanya misafara mikubwa kwa sababu ya kutaka radhi ya Allah.